CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Hapa kwenye hili eneo hili limezungukwa na hoteli ngapi ambazo wageni wanakuja kwa dhamira ya kupumzika wakaondoka na nyuzi nzuri ya kuhusu nchi yetu. Wewe unatufanyia hivi?
Nadhani hili swala mimi niliandika barua na nikakuja mpaka wilayani.
Ukiandika barua ni sahihi, lakini kuandika barua ni kupeleka ombi, na ombi wajibu wako usubiri nini?
Ujibiwe.
Umeshajibiwa?
Nadhani nilijibiwa.
Eh?
Nadhani nilijibiwa.
Ulijibiwaje?
Nadhani.
Ulijibiwaje? Nipe hilo jibu ulojibiwa.
Ngoja nitafute, lakini nadhani nilijibiwa.
Sio utafute, sio nadhani umejibiwa.
Kama haikujibiwa
Yani unaniletea Kiswahili ambacho hakiko sawa. Wengine ulikoandika wapi?
kote nilipeleka kwa mkuu wa wilaya, nilipeleka kwa Baraza la Sanaa,
Baraza la Sanaa, Juma, hiyo barua yake umepokea? Yaani hapa tumekuja sote tunahusika na hilo ombi, kama ulilipeleka kweli.
na kupeleka nilipeleka. Na nadhani kopi ninayo.
Majibu umepata? Alafu wewe andika tena barua ya kujieleza kwa nini umefanya ulichokifanya. Haiwezekani mtufanyie mambo kama haya.
Klabu ninalo lakini
Klabu fanya kwenye klabu, wala hakuingilii mtu kwa sababu tulishakubaliana.
basi nitahamisha sababu klabu ile pale, lakini kwa watu hawa hawatoshi, inabidi watu 200
Shafahamu? Hawatoshi, chukua wanaotosha kwa capacity ya klabu yako. Kwa nini ulazimishe watu 1000 wakati wewe una ukumbi wa 200? Ingiza hao wao 200. Kwanza hapa mnatufanyia mambo gani hapo? Hapo hapo nje wanaojiuza tena wanafanya matendo ya ufuska yasomana.
kwa jambo hamna.
Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Hamida Musa Hamisi, amefanya ziara ya kushtukiza katika maeneo ya fukwe za Paje, Jambiani na Bwejuu. Akiwa katika ziara hiyo, RC Hamida amesema serikali ya mkoa huo itaendelea na doria na operation katika maeneo mbalimbali yanayopigwa muziki kinyume na sheria.
Serikali haijazuia upigaji wa mziki, lakini imeelekeza kwamba upigaji wa mziki kwenye maeneo ambayo wengine wanatakiwa waendelee na taratibu za maisha yao, basi kuwe na kumbi maalum zilizodhibiti sauti, na huko wataendelea kupiga kwa sababu yawezekana wageni wengine wanapenda mziki, lakini kuna night clubs kama zilivyoruhusiwa, kwa maana wengine wasisikie huko ndani kuna nini, na sisi huwa hatushughuliki na hao as long as usalama wa watu upo. Lakini tumebaini kwa maeneo ambayo mziki unapigwa maeneo ya wazi, hata usalama wa hao wageni basi umekuwa mdogo. Kwa hiyo kamati ya usalama tuna wajibu wa kuhakikisha watalii wanaingia kwa wingi Zanzibar ndani ya mkoa wetu, lakini sisi tuna wajibu wa kuhakikisha wanakaa wakiwa salama. Sasa yale yanayoendelea kule, hata usalama wao na mali zao unakuwa matatani, na ndio maana leo tukaona tufanye hivi, na hili ni zoezi endelevu. Tutahakikisha kwamba tunaendelea kwa kushirikiana na wenzetu Baraza la Sanaa kuona kwamba sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa wakati wote. Wageni wafurahie kuwepo Zanzibar, lakini na taratibu zifuatwe kama ambavyo tumeelekezana. Na sisi mkoa kupitia kamati zetu za usalama mkoa na wilaya tutaendelea kufuatilia kuona kwamba kila kitu kinaenda katika utaratibu ambao umewekwa, na yule atakayekwenda kinyume basi hatua za kisheria zipo.
Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni, Juma Chumjuma, akaelezea taratibu zinavyoelekeza kwa wapiga miziki.
Kwa hiyo tumejaribu kupita katika maeneo kuhakikisha kwamba tunataka wapiga mziki kuzingatia muda wa kumaliza mziki ambao ni saa 6 usiku. Lakini pia sauti inapopigwa basi isiwe sauti ambayo itakuwa inakera wananchi, lakini pia wawekezaji. Nchi yetu hii ni ya utalii. Utalii ndio uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wawekezaji katika sekta ya utalii, lakini pia wageni ambao wanakuja kutembelea nchi yetu wamekuwa wanalalamika sana, hususan kwa wenyeji wao ambao wanapokea kwamba kuna mziki katika maeneo yao, maeneo ambayo yako karibu na malazi yao. Kwa hiyo tunawasisitiza ma DJs kuzingatia taratibu, lakini pia wawekezaji ambao wameamua kufanya shughuli za sanaa na burudani Waangalie kwamba mziki unamalizika kwa wakati, lakini pia kwamba kwa wale ambao hawajajenga sound proof, tulizuia mziki. Kwa yule ambaye anataka kufanya shughuli za mziki basi ahakikishe kwamba anatengeneza sound proof hususan katika maeneo ya local bar. Lakini yule ambaye anasema yeye anataka kuendelea na shughuli za burudani basi azingatie muda, lakini pia na sauti ambayo itakuwa haileti shida kwa wengine. Ma DJ tunawasisitiza lazima wawe na leseni za burudani. Na tumegundua katika operation hii ma DJ wengi hawajahuisha leseni zao, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini ma DJ tunawataka kuwa na kipima sauti. Sheria na kanuni zake zimeelekeza DJ anapopiga mziki ahakikishe katika eneo lake kutakuwa kuna kipima sauti cha mziki, na mziki usizidi volume 40, ambao itakuwa ndio mziki wa wastani ambao hawezi kuleta bughudha, hawezi kumkera mtu mwingine yeyote.
Katika ziara hiyo, hoteli mbili zimepigwa marufuku kwa upigwaji wa muziki hadi watakapofuata taratibu zilizowekwa kutokana na kubainika kupigwa muziki katika fukwe za bahari na kupelekea kuwepo kwa vitendo vilivyo kinyume na utamaduni na silka za Kizanzibari pamoja na kuwepo viashiria vya uvunjifu wa amani. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.